Karibu sana shemeji.
Asante shemeji yangu.
Karibu bwana.
Namshukuru Mungu. Mzee wewe ulivyokuwa mnafiki. Huna hata haya. Yaani nilijua mtu kama wewe unaweza ukawa una busara. Unakuwa muongo kupitiliza hivi. Hivi una akili kweli wewe? Unaokosa kuwa hata kuwa na chembe ya watoto, kusamini watoto. Wengine wanatafuta watoto saizi baba. Yaani unaweza ukanidanganya mimi? Nimemwekea figo mwanangu, sije nimetoa hela, sije nimefanyaje haya. Unaweza ukaniambia leo hela ulioitoa kule hospitali ulipata wapi? Uliweka mfuko gani? Ulijua utanichota, utanichota, utanichota ukaniweka. Sio mimi.
Wewe taarifa hizi kakupa nani?
Kwa hiyo unajua wote hao unaokaa nao wote wanatushikia sisi. Sasa wewe ndio unaochukiwa zaidi kuliko sisi. Kwa taarifa yako, nimepata taarifa kuanzia mtoto anaanza kuumwa, anapelekwa hospitali, kila kitu anachofanyiwa, yote najua. Alafu unakuja kunidanganya ulikuwa unapiga simu. Mwehu wewe usiojitambua. Sikiliza nikwambie. Nakuonya. Onyo la mwanzo na la mwisho nakuonya. Kaa mbali na watoto wangu. Halafu hapa siondoki. Ndio nilishafika. Namtaka huyu anaokuja kuoa kesho nimuone. Aiza utaenda wewe, labda wao mwanamke akuzalie mtoto kesho akuwe muozeshe, lakini haondoki Asha wala Rehema. Habari ndio hiyo. Sijui umenielewa? Kwa heri.
Kisha usiseme kesho naondoka wewe.
We utaondoka wewe. Habari ndio hiyo.
Wewe hapa ukae. Utaondoka hapa kwa uchawi. Lakini hapa wewe ukae.
Ndimbo, usinione kama mimi ni adui yako. Mimi sijapanga yote yatokee ni baba. Mimi sitaki nikuwe mbali na wewe. Nisikilize, nipe nafasi. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Lakini kitu ambacho kinaniumiza ni familia yako. Familia yako inanivunja moyo sana. Naona kabisa sitendewi haki. Naumia sana.
Ila mimi moyo wangu uko kwako Ndimbo, sitaki kupoteza, nakupenda sana. Ninataka niwe na wewe kila siku.
Unajua wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana Asha, na hilo unalifahamu vizuri. Na ndio maana hata maisha yangu si kitu.
Nakupenda sana.
Naomba uniahidi kitu tafadhali mpenzi. Unajua katika hii dunia naweza nikasema nimepoteza kila kitu isipokuwa wewe mpenzi wangu. Kitu ambacho nakuomba, naomba usinisaliti. Naomba tuendelee kuwa pamoja. Kinachoniumiza ni familia yako.
Usisikize familia yangu. Familia yangu achana na mimi, nakupenda wewe. Mimi naweza nikaiacha hata familia yangu nije kwako.
Kweli kabisa mpenzi. Usilie mpenzi, nakupenda pia.
Nakupenda. Sitaki nikupoteze.
Na mimi nakupenda pia kipenzi changu, usijali, tutakuwa pamoja na naomba uniahidi kitu tafadhali. Nataka nitoroke na wewe tukakae mbali ili tuweze kuwa na amani. Siwezi kuvumilia haya yanayotokea. Tafadhali naomba tuondoke wote.
Sawa.
Kama utaniacha wewe nitakuwa sina sababu ya kuishi hapa duniani.
Mimi jole.
Nakupenda sana.
Oh yeah, mimi naomba sana tudumu mpenzi, maana so kwa hizi raha nazopata unapokosekana na konda kishenzi, natamani kulia.
Tayari.
Baba yenyewe atakuwepo ndani.
Hodi. Wenye nyumba. Mwenye nyumba.
Karibu. Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni.
Asalamu alaykum.
Salama, vipi hali?
Ah, kwema. Mama wewe nahisi hapo wewe mgeni. Lakini sisi hapa si wenyeji. Haya wenyeji kabisa. Bwana, hapa tunataka tuufunge huu mtaa mzima wote wote.
Wote ukusanyike sehemu hii hapa kwa mzee Majengo. Elewa? Sisi tumekuja kumuulizia mzee Majengo hapa. Sijui tumemkuta
Mzee Majengo hayupo.
hayupo.
Tunamsubiria. Tunamsubiria hapa.
Sasa siku yetu hapa tushazoea.
Unamuogopa? Kila kitu hapa si kwetu.
Tupige vigelegele kwanza ili watu wajue kwamba
Kwamba kuna shughuli hapa.
1, 2, 3. Shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Shughuli tunayo
Kwa nini wakina nani kwanza?
Mimi kwa majina yangu naitwa Amblish Pool. Nyangi ndo manyangi ndo. Handsome boy, Mr. Black. Kama unavyoniona. Mimi handsome boy nikivaa kanzu yenyewe watu ni unasikia wewe kaka, wewe nani?
wanamkubali yani.
Wananikubali sana. Sio kinanili hivi mimi shehe.
Piga dua nzuri moja sana.
Sasa sie bwana tulikuja mara ya kwanza. Tulimkuta mzee Majengo na familia yake ya shangazi, watoto wake walikuwa wamekaa pale. Kwa hiyo si kikubwa tulichokuja pale, tulikuja kutoa posa. Yaani tulikuja kutoa posa kwa binti ambaye anaitwa Asha. Tulipotoa posa nini tukakubaliana. Kwa hiyo leo ndo tumekuja kukubaliana, yani tupangilie tarehe ili jambo letu tulimalize.
Haina kuchelewa hiyo yani.
Hiyo mapema hapa tu.
Kumbe nyie ndio mmekuja kumtembelea Asha. Nyie ndio vibaraka kumbe mliotuma. Nilikuwa nakutafuteni vizuri sana, sasa sikizeni kwa. Huyo mzee Majengo wakati mnakuja mnaleta mali, si mnaleta barua, mlimkuta na nani?
Hapana, kwa sababu tulivyowakuta na jinsi walivyotupokea, yani zile shamla shamla waliotupokea, tukajua kabisa hapa ni fresh. Labda mama ulipata dharura kidogo ukatoka, kwa hiyo alikujulisha kwa njia ya simu au angalau ulivyorudi akakwambia. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa. Muulizia mzee Majengo hapa. Yaani harakati zetu za faster faster tufunge mtaa nini hapa tumalize. Hapa mchele.
Tuchukue jiko letu.
Huyu mama hajui nini?
Naombeni mnisikilize kwa makini.
Mkono mrefu.
Hamwezi kujiongeza tu kwamba huyu anaweza akawa mama wa watoto.
Kwa huu mji tulio
Yaani nishaamini kumbe mafyezuri mpo wengi. Yaani matapeli hapa duniani mpo wengi. Kwa hiyo wewe na mzee Majengo wote mnashirikiana. Sasa sikilizeni kwambieni. Mzee Majengo alimuoa mdogo wangu mwenye watoto wale unaowaona. Sijui unanielewa?
kweli.
Yule mama alishafariki, kwa hiyo mimi ndio mmiliki wale watoto.
Sasa
Kwa hiyo taarifa zote hizo mimi sinazo. Naombeni mnisikilize kwa makini. Mali mmempa nani?
mzee Majengo.
Mzee Majengo. Kwa hiyo kwato zenu hizo huko kamtafuteni mzee Majengo akutafutieni mwanamke wa kuoa, la mumuoe yeye. Hapa hakuna mwanamke wa kuoa.
Halalahula.
Kweli mama kata mchele, mama kata mchele.
Mnanielewa ninachokwambieni? Hatoki Asha wala Rehema hapa. Sijui mmenielewa? Taarifa ndio hiyo. Naomba mnisikilize kwa makini, sio mnatulia macho kama mmebanwa na mlango.
Kwani hapa tumebana na mlango hapa?
Tujabana hata na mlango hapa.
Tumesimama hapa.
Eti.
Ah, jinsi vishatenga.
Hamna mama.
Eh? Haya, ondokeni. Changanyeni, changanyeni kwa to zenu, sitaki kuwaona hapa. Yaani fanyeni kwa mwanzo na mwisho.
Sawa sawa.
Sijui yaani kumbe bado.
Mafuta.
Naam.
Nisikilize vizuri. Huyo ndio kijana wangu wa kiume na kutegemea. Yaani wewe ndio mbavu yangu. Mimi najidai mtani kwa sababu ya kwako ujue.
Nalifahamu.
Sasa hapa kubwa kilichokopo kuna mtu tayari keshaharibu mazingira vibaya mno. Lakini cha ajabu tu ni kwamba jana kaja Ndimbo nyumbani. Kiasi kwamba mimi nimechanganyikiwa vibaya mno. Yaani jana kaja kachamba vibaya mno, kafunga kawa. Yaani kashfa zote za duniani mwanamume yule kazitoa kanishushia mimi. Nikamwambia Ndimbo, unafikia hatua hiyo? Na hapo hapo kambeba Asha kaondoka naye. Nasema hivi, afe ng'ombe afe mchunga. Hakikisha Asha unamtia mbavuni anarudi nyumbani. Huyo nani wewe mtamalizana wenyewe huko huko Ndimbo.
Kwa Asha kaondoka naye nyumbani hayupo. Wakati ndo hajatoa shilingi 10. Alafu Ndimbo mimi nikimwomba hela anipi wala nini.
Andaa kikosi kazi kwa sababu yule jamaa ameshakula advance tayari.
Sema baba, angalia usije ukakaa wewe kwenye ndoa.
Wewe mpumbavu nini? Hapa kikubwa kilichokuwepo, naomba uandae kosi la wauni. Iwe jua iwe mvua, afe ng'ombe afe mchunga. Akishawazi Asha anafanyaje? Anarudi nyumbani. Na yule kidogo naomba mumpe energy. Mnamchanganya na gongo kidogo, kangala kidogo, kimpumu kidogo ili achangamke.
Haina shida. Haina shida. Yaani kuanzia sasa hivi ninavyokuambia. Muda wote saa yote mimi ninaingia kazini kumtafuta huyo Ndimbo na wauni.
Alafu yule mamako mkubwa Kisha timba. Na ndio kisha tavurumai naye vile vile. Na kisha wazi naye vile vile wewe tunamkata ulimi, kesi imeisha. Mimi mwenyewe nilikuwa mafia zamani, sema ndio mikoba nimekuachia. Nataka nione sasa ukoje, unafanyaje? Ya, nakutegemea.
Siwezi kumwacha.
Yani ujinga mapenzi, ukishapenda kwengine oni utachosikia.
Hivi mdogo wangu, ni kweli maamuzi uliochukua kweli unataka kuondoka? Eh? Unataka kuondoka, mnaenda wapi? Na binti wa watu, mtoto wa watu. Eh? Hivi umefikiria mara mbili? Sawa. Ni mapenzi yako wewe na huyo mwenzako, mimi sipasi kuingilia. Lakini unavyoondoka na binti wa watu, eh? Kesho na kesho kutwa ndugu zako akija kusikia kwamba wewe ikijulikana ndio umemtorosha huyu binti itakuwaje? Eh? Na wewe binti, hivi umefikiria mara mbili? Uone huruma wazazi wako? Eh?
Dadangu samahani. Mimi kwa kweli sifikirii kwa sababu nampenda. Nishaamua. Mtu nampenda nifanyeje?
Acha upumbavu wewe. Kupenda mmeanzana nini kupendana? So umeamua kuondoka?
Alafu
Sawa.
Ndimbo shemeji yangu, labda nikwambie kitu kimoja, nikushauri. Najua iko unachokipanga au iko unachokiamua umeshakipanga mwenyewe, ila cha kukushauri tu hivi, wewe unamjua yule mzee vizuri? Unajua zile mvi anazifuga kwa maana gani? Ndimbo shemeji yangu, naongea na wewe, nikwambie kitu, utakuja kulogwa, yatakuja kukuta matatizo makubwa. Naongea ni kukushauri tu ili uelewe nachomaanisha ni kitu gani. Unakosea shemeji yangu. Mimi ushauri wangu, naomba uachane naye. Yule mzee sio mtu mzuri.
Mimi naona tayari ishaelewa. Mmeongea vitu vya kutosha. Isitoshe vitu ambavyo mnaongea ndo vile vile vya siku zote. Hakuna kitu kipya. Kitu pekee ambacho kinanipa mimi moyo ni Asha peke yake. Nampenda sana. Hilo swala hata nyinyi mnaliona. Naombeni mnielewe, mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza. Usinifikirie vibaya kwa hiki ninachokifanya dada. Sio kama sikupendi, nakupenda sana. Lakini Aisha nampenda.
Bwana we, kupendana mmeanza nyie, eh? Mnachopendana hasa ni kitu gani? Nyinyi mnapendana nyinyi? Walipendana huko enzi za mabibi zetu huko na mababu zetu. Na mwisho wake ilikuwaje? Wewe ng'ang'ana na huo upumbavu wako wa kupendana. Alafu mwisho wa siku utakuja unikumbuke ninachokisema. Mimi si unaniona mjinga sasa hivi, unaniona mimi mpumbavu eh? Kila ninachokwambia kwako ni la ovyo, alieleweki, halina maana. Basi ipo siku utakuja kutambua maneno yangu na utakuja kunithamini kama dada naongea nini. Au kwa sababu nakuangalia hivi mimi mfupi eh? Eh? Kwa sababu nakuangalia juu hivi mimi mfupi?
Naongea tena, hali yetu ya kimaisha unaijua, tuna hali ngumu kupita maelezo. Kwa hiyo usione tunaongea tunatupa haya, tunawekeza. Ndimbo, hali ngumu. Huyu mwanamke atakuja kuletea shida.
Kwa lini nimewaelewa? Naombeni mniache.
Yani ujinga mapenzi, ukishapenda kwengine oni utachosikia kikai moyoni ni sawa sawa. Wangu waridi flower, nipende zaidi mwaya, nahisi baridi dawa, wendo yangu dawa, wangu waridi flower, unipende zaidi mwaya, nahisi baridi wendo yangu dawa, sweet potato nikupele.
Wewe bwana Ndimbo una akili kweli wewe? Yaani unaondoka na mtoto wa mtu. Unakaa naye siku kibao, miezi kibao. Eh? Yaani wewe acha nataka kugombana na familia kwa ajili ya huyu bwana Ndimbo. Eh? Haya nimekwambia nyumbani. Eh? Yaani wewe acha unafuatisha huyu bwana Ndimbo kwa ajili ya Yaani wewe unataka kukosa wazazi la wazazi kwa ajili ya huyu? Ah, nimekwambia nyumbani. Nyumbani, wewe hebu nikamatieni mara moja. Wewe nimekwambia ni nyumbani. Wewe, haya.
Tulia bwana, tulia.
Wewe.
Hem, tulia.
Wewe nyumbani. Kwenda kukosa radhi wazazi kwa ajili ya wewe.
Wewe, tulia mwanangu.
Eh?
Wewe vipi kwani wewe?
Wewe brother sikia.
Acha shobo mwanetu.
Nikikuona tena na yule sister brother, na dili na wewe. Oya, tuondoke mwanangu.
Kata miguu wewe.
Wewe.
Shauri yako sasa jichanganye.
Nikuone tena unakanyaga katika ile eneo, yani katika ile eneo kanyaga, hapo ndo utanielewa.
Yani ujinga mapenzi, ukishapenda kwengine oni, utachosikia kikai moyoni ni sawa sawa. Wangu waridi flower, nipende zaidi mwaya, nahisi baridi